Ufahamu. Kwa kuwa changamoto yake ni ufahamu, unaanza na kumhoji, lakini unaanza kwanza wewe utaandika taarifa zako binafsi, kwa kuwa wewe ndio mhusika ambaye unamtambua mtoto. Sawa. Kuna jina la shule, kijiji au mtaa. Sawa, eh? Lakini pia kuna kata, wilaya na halmashauri na mkoa. Lakini pia kuna namba ya simu, cheo, kazi ya mbainishaji. Maana hii ya kwanza inakutambulisha wewe unaohusika kumbaini nani? Mtoto. Basi baada ya hapo tutaingia kwenye hizi taarifa hapa. Namba ya simu ya mzazi muhimu, jina la mtoto utamhoji. Sawa. Sasa huko kote tumekuacha, lakini ungefanya tu kushow kumhoji mtoto, mzazi, mtoto anaitwa nani? Au unamwangalia na mtoto mwenyewe alivyochangamka. Mtoto tunaweza kuwachangamsha hivyo waingie shule.
Sawa sawa.
Haya, utangwa ndrai, eh? Si ndio?
Kijana changamoto.
Hajira sasa aseme yeye. Hajira unaitwa nani? Very good.
Unaitwa nani?
Hajira. Haya, hapo sasa utaona tayari kuna changamoto pia ya matamshi. Sawa, eh? Kwa hiyo mama hapa atakuwa anatusaidia. Sasa hapo tayari umeshaona kabisa mtoto anapata usaidizi kwa nani?
Kwa mzazi.
Kwa mzazi. Kwa maana hiyo mzazi baada ya mtoto kupelekwa shule, msaidizi ni nani?
Ni mzazi. Ni mwalimu baadaye.
Mwalimu. Sasa wewe unaandaa kupeleka kazi kwa mwalimu. Sawa, eh? Basi haendelea hapo umri wake.
Kijana
Ana miaka
ana miaka 8, 7.5.
7.5.
Onyesha kama unaandika hivi. Hata usiku hata ukishaandika. Sawa kabisa. Mtoto ana changamoto ilimwanza lini?
Mama, mtoto changamoto yake ilianza lini?
Changamoto yake ameanza akiwa na umri wa miaka 3.
Miaka 3.
Hajira mwangalie. Good. Basi nafikiri inatosha kwa sababu hapa tungehitaji tu kupata mwelekeo wa picha na kwa ajili ya kuandika taarifa.
Inatosha. Sawa sawa.
Basi.